Yanga na Simba hakuna club iliyocheza mfululizo bila kushuka daraja kwa miaka mingi zaidi ya Mtibwa Sugar. Sioni hiyo timu. Kwa hiyo ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, na sisi kama Young Africans, kama club na kama timu tunatoa heshima kubwa kwao, na tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kubwa, kwa sababu unakwenda kucheza na mkubwa mwenzio, tena wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo respect kubwa kwao. Tunajua na wao wanatuheshimu kama giants wa mpira nchi hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakuwa ni mechi yenye heshima kati ya club kubwa miongoni mwa clubs kubwa za Tanzania, na tunaamini utakuwa mchezo wa kiungwana, mchezo ambao mshindi halali atakayeonyesha uwezo wake ndiye atakayeshinda. Hatuendi kwenye hiyo mechi tukisema tunakwenda kuchukua points tatu. Huwezi kwenda kucheza na mwanamume mwenzio au ukawa una fight na mwanamume mwenzio unasema lazima nitaenda kumpiga. Hapana. Sisi tunakwenda kuzisaka points tatu. Lakini kwa sababu sisi tuna kikosi bora kwenye msimu huu na tumeprove hilo, insha Allah, kwa maarifa, uwezo na juhudi za wachezaji wetu tutapata matokeo chanya Jumatano. Nilikuwa tunaangalia hapa draw ya Azam Federation. Sisi kama Young Africans tuna imani na kilichofanyika na tunaamini ile draw imefanywa kwa muundo safi, kwa mfumo sahihi, na sisi tunawasubiri tuliopangiwa nao ambao ni Geita Gold, Benjamin Mkapa, kwa tarehe iliyotajwa au itakayotajwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari of course kucheza na Geita, au hata kama wangei squeeze wakaitwist ile draw wakaimengenyua hivi, alafu tukaletewa wale mapema mapema, ingekuwa vile vile si shwari. Sisi tuko darasa kokote. Swali lingine hakuna. Asanteni mabibi na mabwana, narudia kusema I love you na nawapenda sana kwa support yenu kwa Young Africans, kwa mpira wa Tanzania na mengi mnayofanya. Thanks a lot.